Mtazamaji, bila shaka tunaendelea na mazungumzo yetu ndani ya ukumbi leo tukiwa tunaangazia biashara wakati huu wa msimu wa Krismasi. Tuko na dada yetu Lydia, tuko naye Priska, tuko naye Muthoni na vile vile Martin Chomba. Pengine nataka kuzungumzia kitu fulani Bwana Martin, tupokwenda mapumzikoni ukawa anasema kwamba biashara hasa msimu wa Krismasi au biashara ya mapambo, iwe ni maua, iwe ni vitu vya thamani na kadhalika, huwa saa nyingine inalenga sehemu fulani. Huwezi kuta kwamba jumuiya nzima ya ulimwengu mzima ama eneo fulani linakumbatia vitu kama hivi, kwa sababu kwanza kwao ni ghali mno. Sasa nieleze umuhimu wa mfanyi biashara kuzingatia wapi anapoanzisha biashara, wateja wake wanatokea wapi. Kama nilivyosema hapo awali kwamba huwezi kutazamia vitu vya thamani kama hivi upate katika mitaa ya mabanda. Inawezekana, lakini kuna ugumu wa kwamba mtu ambaye anatoka mtaa wa mabanda akasema kwangu havina thamani ya moja kwa moja, mimi natamani nipate mahali pa kula, nipate mahali pa kulala, nipate maji. Sasa kwa mfanyi biashara anapopania kuanzisha biashara aina yoyote, kitu gani atazamie kwamba akilenga mahali fulani ndiposa atapata wateja wake?
Kitu cha maana sana wakati unataka kuanza biashara, unafaa kuangalia unataka biashara yako ikuwe na mwelekeo gani. Watu wengi Kenya wenye wanafanya biashara, na nimesema hiyo mara kadhaa, ni kwamba wengi tu kwa sababu hakuna nafasi nyingi za ajira. Watu wengi wanaamka asubuhi, si mtu amekaa chini akafanya ile business plan, akafanya hizo vitu zote, anafanya biashara ya survival. Na wakati unafanya biashara, wakati watu wanafanya biashara ya survival, wengi wao hawajafikiria ile tunaita scaling, kwamba hii biashara ningetaka ikue iende, inakuwa tu ni vile mama anaamka ananunua mboga anaanza kukatakata hapo nje. Unakuta mwingine naye ameweka kioski ya kuuza mikate, ya kuuza soda. Mwingine naye ameweka kapampu ya kuuza mafuta ya taa. Hizo biashara zote ni za survival. Na kwa hivyo wenye wanafanya hizo biashara hawajakaa chini wakafikiria wanaenda wapi. Lakini ningetaka kuongelesha vijana wenye wako saa hizi ni kwamba ni vizuri sana ujihusishe na ujielimishe na kanuni za kibiashara. Ndio wakati unataka kuanza biashara uangalie muongozo wa hiyo biashara, hiyo biashara inaelekea wapi. Kitu ya kwanza unaangalia ni kwamba kama unataka kuscale, kama unataka hii biashara yako ikue na certain level of turnover, lazima uangalie ile tunaita purchasing power. Kama unataka kuuza hizi miti za Krismasi, ufikirie the demography, mahali unaenda kuuzia. Wale watu naenda kuuzia hizi miti wako na uwezo wa kununua, na kama hawana uwezo wa kununua, kama lazima ufanye biashara huko, ujiulize ni kitu gani kingine chenye kiko chini ya hii nauza kinaweza kuuzwa huko na kikafanya business sense. Huwa naambia watu hakuna mahali hakuna biashara. Biashara ni vile unaitaka, kwa sababu ni kama usingizi, Bwana Nimrod. Wakati kuna mtu amelala nje, na kuna mtu amelala kwa nyumba Kibera, na kuna mwingine amelala Westlands, na kuna mwingine amelala Runda. Wakati wote wamelala, hakuna mtu anajua ako wapi. Wote wamelala. Hata kuku usimama tu inafunga macho na imelala. Biashara iko kama hivyo. Ni kama soda. Soda yenye unakunywa ukiwa Mathare ndo unakuwa ukinywa, unakunywa the same soda, lakini bei ni tofauti. Biashara ya hizi tunafanya vitu zote. Ukienda kuuza mtu wa Krismasi Kibera, itabidi ushukishe ifike kwa ile bei ya watu wa Kibera. Swali ni je, na wewe itakuletea faida?
Na pia kuna kitu kingine, kuelezea thamani ya kile kitu unachouza.
Kabisa.
Kwa sababu kwa mtu, kwa mfano vile ulivyosema, kwa mtaa wa Kibra ama kwa mtaa wa Westlands, unavyomuelezea mtu kuhusiana na kitu fulani ambacho unauza, lugha lazima iwe tofauti.
Kabisa. Kabisa.
Ina umuhimu gani?
Na lazima mwenye unauzia lazima kwamba a resonate. Tunasema kwa kizungu a resonate. Kuna mtu utapelekea mtu wa Krismasi na kwa fikira zake kitu chake immediate cha maana sana ni unga ya jioni na mafuta ya taa ya kuweka kwa stove kupikia. Kwa hivyo by the time mnaofika kuongea mambo ya mapambo ya Krismasi ama maua ya kupelekea bibi ama nini, inakuwa ni kama lugha ya wakati unaenda kwa mtu mwenye ako Westlands naye unaanza kumwambia mambo ya kutembea na helicopter sijui kwenda wapi na private jet, nao anaona iko juu sana. Kwa hivyo lazima uangalie dhamana, mwenye unaongelesha anadhamini hicho kitu. Kwangu nimekwambia, kwa wale tulilelewa wakati wetu, ukitaka kuuza vitu za Krismasi tafuta mbuzi, kwa sababu tunajua Krismasi lazima wazee wanachinja mbuzi, wanaita familia. Kwa Tunadhamini hiyo kitu. Wale wenye wako saa hizi, watoto wangu juzi nimewauliza kama wanakula chapati. Hakuna mtu anakona haja na chapati wakati wa Krismasi. Sisi watu wa this side tunashangaa, hamtaki chapati wakati wa Krismasi. Mnataka nini? Wanataka vitu sijui zinaitwa bubati, sijui zinaitwa nini. Vitu tunasikia nazo hatuzielewi. Unaona?
Lasagna.
Dhamana yetu iko kwa chapati. Kwa hivyo mtu mwenye anataka kutufanyia biashara sisi, akituuzia chapati wakati wa Krismasi, tutanunua.
Lydia, sijui unakubaliana na Martin Chopa katika mtazamo huo wa biashara na wapi kwa kulenga mteja ikiwa una matamanio ya kuanzisha biashara?
Kwa maoni yangu, ukianzisha biashara lazima uangalie kitu, what is your target audience? Kwa sababu kuna pia dhamana umetumia kuleta hizi vitu. Kuna ile biashara yenyewe yenye wewe mwenyewe kibinafsi unataka kuanzisha. If you, for example, for this tree, nilijiuliza what is the target audience for this tree? Who can afford and who cannot afford? Na nikajiangalia kwa strategy yenye natumia, ninataka kuwa wapi? Kama vile mwenzangu amesema, unajiuliza unataka kuwa wapi in the next 5 years. Vile nilianza si hivyo niko saizi. Nilianza na kuuza product, ikaenda to service industry. Naona nasema we start with what is your target audience. Yes.
Alright. Nitakuja kwako. Priska, kuna kitu ambacho pengine nafikiri sikumuuliza Martin agusie, lakini katika masuala ya biashara kuna kitu muhimu sana. Utashi ambao ni demand na muda ambao ni time ya kudeliver. Kwa mfano, kwa mtu ambaye anaoka mikate, anaoka keki na kadhalika, usipokuwa na muda wa kukamilisha kitu ambacho mteja amekitaka kwa saa fulani, unapoteza moja kwa moja. Je, ni kweli ama si kweli? Na hiyo inakuwa na athari gani kwako wewe, kwamba unafika wakati kwamba unasema ndio naweza kukubali wateja fulani, lakini wateja fulani siwezi kubali kwa sababu siwezi kutimiza mahitaji yao?
I think ni muhimu mtu kujiangalia wakati unataka kudeliver your product, uangalie hiyo time na uangalie capacity yako yenye unaweza produce your product. So unaangalia the number of clients, make sure uko you are able kudeliver in good time. Ukiona kama sasa kwa keki kuna mahali inafika mtu akikuja tunaambia hapana, tumejaa, afadhali nikose kuchukua kuliko nikose kudeliver and then I disappoint you. So pia ni muhimu kuelimisha, I think, clients wako, tupatie enough time utueleze kile unataka ndio tukuwe na enough time ya kufanya delivery. Yes.
Muthoni, na wewe kwako wewe, kwa sababu ya muda, yani kwamba mteja anakuambia sasa hivi, lazima ifanyike sasa hivi,
Kwangu naweza sema hiyo muda ndio pesa. So you learn ku navigate through that timeline. Kama vitu kama maua unapata the consumers ni around 25 to 35 years. Wengi hawana plan. They just anaamka asubuhi, amediscover saa 5 ni beste ya beshte yake, beshte yake anatoka ofisi tu. So it's you figure out, do I make that sale or not? So with time unaenda ukinavigate because you lose a lot because una realize that time is money. So unaenda ukinavigate venye mwenzangu amesema, unapata hata mnawork overtime. Because saa ingine orders are too zimeingia late sana, but you need to make that sale. So unapata you cannot expand, hamwezi leta mtu mwingine ndani, so nyinyi ambao mko ndani mna push to your level best hizo orders zisitoke. Yeah, so for me naweza sema unakimbia, wakikimbia unasema ukimbie because watakimbia huu muda, next month hawatakimbia.
lakini athari kama hiyo inakupa gharama zaidi ama namna gani? Kwa sababu ile pia wewe umeishtukia, manake yeye hakufikiria yule mteja ambaye pengine mpenzi wake ama rafiki yake ana siku muhimu na anataka kitu fulani, na wewe pia unajikuta unagutukia. Kwa hivyo pia katika kwenda kununua sehemu unaponunua inakuwa pia kwako inakupa gharama fulani.
Sasa maybe tuseme kwa maua zinakuanga readily available, hakuna kutengeneza prior. So sana sana for us flowers ni vitu fresh, so it has to be that day. So tulizoea hiyo mbio ya Kenyans because hii huwezi peana order the previous day, unapata maua ni fresh, so pia ile stock umeingisha unataka ulale umeitoa yote nje.
Naam.
So we adapted to that rush.
Naam.
Yes.
Martin Choba, kwa mawazo yako, maanake biashara ni tofauti, na kama tunavyokubaliana vile pia ulivyosema hakuna biashara isiyokuwa na mteja. Lakini tofauti ya Lydia na Priska na Muthoni ni kwamba Lydia anashiriki biashara ambayo vitu vyake ni vya thamani lakini haviharibiki haraka.
Muthoni.
Wenzetu hawa wanashiriki biashara ambayo vitu vinaharibika Haraka sana leo na kesho. Tueleze tofauti ya kuandaa biashara kama hizo kwa mtu ambaye ana mawazo ya kufanya biashara kama hizo. Iwe ni biashara gani yenye faida na ni gani ambayo utaweza kumudu, ile ambayo vitu vyake vinaharibika kwa haraka au ile vitu vyake vinaendelea kusalia na unaweza kuvitumia kesho, kesho kutwa na kadhalika.
Wale watu wanafanya biashara za zile tunaita perishable goods kama hizi hawa wanauza, lazima ukuwe very versatile kwa akili kujua kwamba unauza kitu yenye inaharibika. Kwa hivyo ukipata order kutoka kwa customer ama wakati lazima ukuwe umejipanga kwamba how do I deliver. Kama siku hizi I don't think si watu wengi sana wanafanya walk in. Watu wengi sasa tumefika mahali kwa biashara za online kwamba mimi niko kwangu na leo mtoto wangu ako na birthday na nataka aletewe keki. So lazima ikue kwamba ako na another line ya watu very effective wenye wana deliver ile kitu inafaa kupelekwa wakati inafaa kupelekwa. Biashara ya perishable goods ni ina turnover, mnashinda tu mkifanya. Biashara yenye haina vitu za kuharibika sana sana, characteristic yake moja ni kwamba haina ile mbio sana, ingawaje yao tena iko na changamoto ingine kwamba ni ya msimu. So unapata kwamba ni biashara inakuwa ni ya msimu, na wakati wa Krismasi ukifika haurudiwi tena, ni mpaka mwakani. Kwa hivyo sasa inabidi kwamba zile oda zote zimekuja zinakustretch, zinakufanya ukue stretch. Athari ya hizo vitu naongea juu yake ni kwamba inaweza weka akili ya watu wengi haswa vijana kwamba hii biashara ni nzuri sana, kwa sababu amemuona kwa msimu wa Krismasi, amemuona akiwa na oda nyingi sana wakati wa Krismasi, na ajui kwamba kuna miezi zingine unaenda bila oda. So kwa hivyo ataingilia biashara msimu wa Krismasi, auze oda mbili tatu, then mwezi wa tatu aone biashara hawezi kumudu mahitaji yake, na kwa hivyo afikirie kufunga. Kwa hivyo vijana, kabla mtu afikirie mambo ya biashara, inabidi watu wafanye ile kitu tunaita research, na mtu asikuwe ni leo unaingia hapa, kesho unaingia pale. Hakuna biashara mzuri na hakuna biashara mbaya. Biashara ni vile umeielewa na umeizoea na umeweza kuwa mvumilivu, ndo ukaweza kuelewa kila kitu yenye iko kwa hiyo biashara ndo uweze kuendelea. Lakini ukikuwa wewe ni mtu wa kufanya biashara, leo unauza maji kwa sababu ulienda kwa wedding ukapata kuna mtu ameleta maji hapo, hii unaona biashara ya maji ni nyingi, unaingia. Kesho unaona watu wa kuuza chakula ndo wako na biashara. Kesho kutwa unaingia kwa. That is the single biggest reason inafanya biashara nyingi zizinawili, kwa sababu watu hawataki kuvumilia. Kwa sababu vile alisema tukianzia ni kwamba una feed biashara yako, kwa unaifeed for the first maybe 1 or 2 years, na inakuwa ni ngumu sana. Hiyo wakati inakuwa ni ngumu sana juu unakaza kamba kabisa ndio hiyo biashara ianze kuendelea juu. Ikiendelea juu, mtu mwenye maybe ulikuwa umepatia kazi ama mwingine ako nje anaona vile unafanya na yeye anafikiria kuingia kwa hiyo biashara. Yeye hataki kuanzia mahali ulianzia, na biashara itakuforce uanze pale. Wakati umeanza pale inakuwa ngumu, na ndio huwa na advise watu usiende kukopa loan ya kuanza biashara katika hii economy yenye tuko nayo. Elsewhere inafanyika, lakini kwa hii economy yetu tuko nayo huwezi pata riba ya 28% na ufanye biashara na ikupatie profit na uweze kulipa watu na ulipe nyumba na ulipe ule mzigo. Haiwezekani. Kwa hivyo jaribu tu vile unaweza, una ile ka saving kidogo unafanya, kwa sababu ukipoteza unapoteza saving yako, hakuna mtu wa bank atakuja kukuweka pressure.
Asante. Muthoni, kuna yule ambaye anapania kuanza biashara sasa hivi lakini hana desturi ya kuweka pesa kando kama akiba na kadhalika. Ushauri wako ni wa aina gani? Kwa sababu kuna wengine ambao utakuta kwamba ana pesa nzuri za kuanzisha biashara fulani, anakodisha duka, anakodisha sehemu fulani, lakini utakuta kwamba kila mara analalamika kwamba anapata hasara. Umuhimu wa kuwa na mazoea ama desturi ya kuweka fedha za biashara na kutumia pia fedha za biashara kujizalisha zenyewe, kama tunavyosema hapa, sio kukopa kwengine, kutumia kwa sehemu fulani, ina umuhimu gani?
Naweza sema kwa mtu ambaye anaweza taka kuanzia biashara kwa sasa, unaanzia small. Small ni kusema venye amesema, right now bank inaenda inakupea rate ya 24%, the least. Hiyo 24% ukipewa, it looks like a lot of money. When you come invest that money, hata utapata pressure because biashara, people are not buying. The culture ya kubuy sahii imeenda chini, people have no liquidity, purchasing power imeenda chini. Unapata Biashara yenyewe inachoma pesa na unarudi nyumbani na unabaki na banki na kupigia simu kila siku. So for now, advice mtu anaanzia biashara, start small, start with what you have. Na biashara ikianza ku break even inakupea faida, usikule faida. Jilipe, weka pesa ya biashara kando. Msimu mbaya wa biashara ikifika, hiyo pesa inakusaidia kustand, ku even to cater the overheads on a bad month, because miezi ifanani. Kwa sasa December iko mzuri, February inakuwa mzuri, saa ingine March inakuwa mbaya. Ile pesa umetengeneza February unaweza kuwa ulitumia, March hautapata. So ukipata kidogo weka kando for this season, because it's very unpredictable. Economy sahi hata unapata hata uoga wa kuspend. Even you as a business owner, you don't know next month mtapewa tax gani mpya, you don't know what is happening next. So it's very good to be cautious because sahi kwa biashara ni ngumu sana, ni una navigate, and we are also praying hiyo season iishe ya kunavigate. Yeah.
Lydia, katika kuanzisha biashara kuna wengine pengine hawafahamu hatua kwa hatua. Unajua kuna kule kuanzisha kwanza uwe na jina, uwe na pengine ofisi, uwe pengine na duka, uwe na watu ambao umewaajiri, uwe na magari ya kupeleka bidhaa na kadhalika. Tueleze hatua kwa hatua. Pia kuna leseni za kufanyia biashara. Kitu gani ambacho mtu anastahili kuzingatia ikiwa ndio mwanzo unaanza? Kwa sababu siamini kwamba ikiwa unaanza mwanzo tu utakuwa na vitu vyote kwa wakati mmoja, kwa sababu vinaweza vikaharibika, vinaweza vikaporomoka.
Nitasema kama vile wenzangu wanasema, ukianzisha biashara anzisha according to mahali investment pesa yako imefika ya starting. Kwa sababu this is the fifth year ndio nimefika kuleta mti kama huu. The first year sikuleta mti kama huu. Nilianzisha na mti lower grade than this. Then ndivyo nikaenda nikilearn biashara, sikuanzisha na duka yoyote, sikuanzisha na kutengeneza nyumba ya mtu yoyote. Tulianza kujituma kwa mahoteli, kwa manyumba, tukaanza kufanya brand awareness. Inataka utaratibu wa step by step. Usije ukafikiria, he, Lydia ameuza tena Krismasi, next year ni mimi na hizo miti. Na ingawaje ujui what was my strategy, where I have been, how did I start, how have I moved in this business.
Kwa masuala ya leseni na masuala ya ushuru, athari zake ziko namna gani kwa sasa hivi kwenye biashara kama hii?
Nitakwambia kama mwaka wa 2022 nilikuwa na duka kubwa, nilikuwa nimeweka vitu za Christmas. Ikafika leseni ikakuwa ya juu sana, nikaona the only option itakuwa ni kufunga hiyo duka juu sitaweza kuleta huyo mzigo, nilipe mtu wa duka, nijilipe mimi mwenyewe na nilipe matumizi yangu yote. Nikaona it's better niachane na duka. Saizi niko mobile, unaenda tu unajiuza, unauza mti, lakini kila kitu iko kwa gari. Hakuna duka yoyote niko nayo sahi.
Priska, sijui hali yako katika mwanzo wa kuanza biashara, lazima kuna hatua ulifika ukakata tamaa. Pengine keki hazitokei vizuri, pengine naambiwa na wateja ladha si nzuri, pengine nimezidisha sukari hapa, pengine chumvi pale. Ilifikia wakati gani ambapo ndio kwa kimombo wanasema wengi sana unapata breakthrough? Ilikuchukua muda gani?
I think kwangu ilinichukua almost 5 years ndio nipate ile breakthrough, sababu nilianza polepole, unapikia keki, watu keki wanakula, but ikafika mahali, kusema kweli, nilikula keki mahali na nikaonja yangu, nikaona kuna tofauti kubwa sana. So nikaingia research, nikaanza kufanya research, testing recipes here and there, mpaka mahali nikapata ile niko nayo wakati huu yenye nilikuwa nataka mtu akikula anataka kurudi tena. So naweza probably advise mtu, ukitaka kuingia biashara, jua chenye unataka kuuza, make sure it is quality so that ukiuzia client anafurahi na anataka kurudi tena, so that you grow year in, year out.
Unapozungumzia 5 years ina maana kwamba maambukizi ya COVID yalikuathiri kwa njia moja au nyingine. Mbali na hizi athari tunazozungumzia nyingi tu, gharama hizi za kupotezewa biashara wakati wa tandavu ya COVID-19 ilikuathiri namna gani? Na je, ilifikia wakati ikakuvunja moyo kutaka kuacha biashara? Maanake nafikiri wakati huo ilikuwa watu hawali wanavyotaka. Na nafikiri kutoka wakati huo pia desturi zimebadilika.
Ilibadilika, yes.
Naam.
And ni ukweli, COVID iliathiri biashara, especially hizi za function sana sana. Nakumbuka hiyo mwaka wa 2020 Cancel harusi I think kama nne. And after that watu wamekuwa wakifanya functions ndogo, which means hawa spend as much before as before COVID. So unapata hiyo change imemaanisha biashara zetu pia inabidi tuna adapt na the changes. We do not expect watu wakuwe wana function kubwa. Kitambo tulikuwa tunafanya functions za watu 1500, 600, but sasa unapata mtu akitaka harusi anafanya watu 150, 100. So pia spending power yao imerudi chini. So yes, tumeathirika since 2020.
Naam. Martin, nitakuja kwako uniambie shocks kama zile, mfanyi biashara anafaa kujiandaa namna gani, kwa sababu tumezishuhudia sasa siku za usoni mtu ajiandae na kujikinga namna gani kwa hasara kama hizo. Mtazamaji, unaendelea kutazama mazungumzo yetu hapa ndani ya Sema na Citizen, ikiwa makala ni ya Ukumbi, tunazungumzia biashara wakati huu wa msimu wa sikukuu. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea.